Kubwa zaidi ni timu ya Mashujaa imeweza kuwasili kutokea mkoani Mbeya, ambapo ilikuwa inacheza kati ya Mbeya pamoja na Mashujaa, ambapo waliibuka washindi wa goli moja, ikasababisha waweze kuingia katika ligi kuu. Ni zaidi ya miaka 20 imepita, mkoa wa Kigoma ulikuwa hauna timu ambayo iliweza kushiriki ligi kuu. Sasa hivi wakazi wa Kigoma na wapenzi wa soka wana matumaini makubwa ambayo wameomba serikali iweze kusaidia timu hii ili iweze kuendelea kufanya vizuri. Lakini pia mhamasishaji mkubwa wa soka hapa mkoani Kigoma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Tobias Andengenye ameweza kuwasili hapa, lakini pia ameweza kuzungumza machache furaha yake pia kwa ajili ya timu ya Mashujaa kuweza kupanda ligi kuu.
Yaani mimi Mashujaa kweli naikubali sana. Na hadi mimi nasema hivi, ni miaka mingi sana nitokea umri wangu mimi sijawahi kuona ligi kuu Kigoma. Ni kwa mara ya kwanza na nafurahi sana. Na ndio maana nasemaje, mchezaji yeyote Mashujaa ambaye ni mzuri wasimuuze, akianza na Abiudi huyo hapa. Wasije wakamuuza hata kwa bure. Asije akauzwa. Wakimuuza mashabiki wote hawa tutakosa nguvu. Hapa sisi
Tuko pamoja.
Simba na Yanga watakuja Kigoma. Kipato kitaongezeka hapa. Mama ntilie, wauza miwa, wote wanaingiza mia mia zao. Bali tumeenda Mbeya na tumerudi nyumbani. Tunataka jezi mpya mapema.
Mashujaa.
Asiuzwe, asiuzwe, asiuzwe.
Na golikipa wetu. Tunafurahi sana kwa kuona timu yetu ya Mashujaa kupanda ligi kuu. Tumeisapoti mwanzo mwisho. Hata kule walikokuwa watu wasapoti. Na Abiudi asiuzwi kabisa.
Kwanza napenda kuwapongeza sana Mashujaa. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa sana. Ni swala la kupongeza kabisa katika mkoa wetu wa Kigoma. Ni faraja, umeleta heshima kwenye mkoa wa Kigoma.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kinara wa michezo. Wenyewe mmefuatilia vizuri. Na sisi tunazitamani zile milioni 10, milioni 20, na ninaamini kwa sababu nina uhakika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ataendelea kuwepo mpaka 2030. Lazima Mashujaa tutakuja kuokota hizo 20 20. Lakini lingine nitazungumza matatu. La kwanza ni waombe wenzangu, wameshasema timu hii ni ya kwetu. Lazima tujiandae watu wa Kigoma kwa mambo mawili. Moja, timu hii inahitaji msaada wa kila mtu, sio msaada wa matajiri. Kila mtu mwenye 100, mwenye 200, mwenye 1000. Tutawaomba watu tupate utaratibu, kama nilikuwa nalipa namba ya timu ziwepo hizo, kila mtu aweze kuja. Yaani ukiwa mahali popote unakunywa chai, unafanya nini, ukikumbuka timu yako tuma utakachoweza. Viongozi wataweka huo utaratibu. Kwa hiyo kabla hatujawaendea wengine nje, sisi wenyewe kwanza, msiba huu tuushike wenyewe, harusi hii tuishike wenyewe, Mashujaa ni ya kwetu. Jambo la pili, ndugu zangu, wote mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu alisema anaifungua Kigoma kiuchumi ili iwe kitovu cha biashara na uchumi kwa ukanda wa magharibi. Lakini kikubwa tuitunze timu yetu. Hii ni mboni ya jicho letu. Hatuwezi kurudi tena miaka 20 tulikopita. Tunafahamu ugumu wa kupasua kwenye mstari kutoka hiyo ligi iliyokuwepo mpaka kuingia kwenye Premier League. Wote nyinyi mnafahamu. Wamefanya walichoweza kama wachezaji. Kilichobakia ni kwetu. Tuwaunge mkono, tuwaombee, tuwasupport, na wao pia watapata nguvu ya kuendelea kucheza vizuri na kufanya vizuri kama walivyofanya vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuomba Mashujaa FC isiwe kigezo kuingia kwenye mambo ya kisiasa. Mkifanya hivyo timu itaporomoka.
Timu hii ni ya wananchi wa mkoa wa Kigoma. Timu hii si ya chama chochote cha siasa, na yoyote atakayetaka kupata kiti ya kisiasa ashindwe na alegee. Kigoma oye! Lakini tuna kazi moja sasa ya kutengeneza uwanja wetu kupitia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kuomba sana kupitia wadau mbalimbali tutengeneze uwanja wetu wa mpira uwe na heshima, uwe kimbilio la timu hata zingine wapende kuja kushiriki.